Nyinyi mnanielewa? And we are on course. Na nitawaeleza the next plan. Jambo la tatu, tulikuwa na maneno ya masomo. Nyinyi ni wazazi vile vile. Tulikuwa na shida ya CBC. Wazazi wanasema pamoja na nyinyi, oh, tunafanyishwa sijui, tunaambiwa tengeneza gari usiku, tunaambiwa sijui fanya nini, tunaambiwa sijui fanya nini, ama namna gani? Si maneno yalikuwa mingi. Tukawa na shortage ya walimu documented. Tulikuwa na shortage ya walimu 116,000. Tukawa na shida ya madarasa, na tukawa na shida kubwa sana ya mauniversity ambayo hayakuwa na pesa ya kutosha kusomesha. Hata kulipa wale lecturers ilikuwa kazi ngumu, kulipa suppliers ilikuwa kazi ngumu, hata kulipa ile ushuru walikuwa wamesahau kwa sababu there was no money. So wakati nimefika hapa nikatengeneza jopo ambayo ilikuwa inaitwa Presidential Working Party, nikatafuta Professor Munavu na wengine wakaketi chini, tukapanga hiyo maneno. Sasa I can confidently tell you, number one, ile CBC ilikuwa na kombo kombo, tumeweka straight. Sasa walimu wanajua nini ya kufanya, wanafunzi wanajua nini ya kufanya, wazazi wanajua nini ya kufanya. Number one. Number two, shortage ya walimu, tulikuwa na walimu shortage ya 116,000. Kufikia hii December, this December, tutakuwa tumeajiri walimu 100,000. Kufikia hii December. 76,000 tayari wako, 24,000 tunaajiri hii December. Nyinyi mnanielewa? Kama kuna watu wamekuwa viongozi wa KNUT kati yenu ama KUPPET, kawaida serikali inaajiri watu 5,000, walimu 5,000 kila mwaka. All the years, every administration, 5,000 teachers every year, which means in 5 years unahire walimu 25,000. I have hired 100,000 teachers in 3 years. Why? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Kwa sababu ile asset kubwa tuko nayo kama taifa ni asset ya human capital. Na huwezi kufanya hiyo human capital bila kuwa na elimu ya sawasawa. Tumeongeza budget ya mambo ya elimu in the last 3 years from 500 billion shillings to 702 billion shillings this year. Waziri wa elimu yuko hapa. Huyo Ogamba yuko hapa. Ako na statistics. Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Tumelete new funding model ambaye sasa we are not targeting the institution. We are assessing every learner, every student, their merit and their ability. So wale watoto wa kutoka jamii ya chini, ili wasikose nafasi kwa TVET na university, tumesema hawa tutawapatia scholarship na tutawapatia loan ya up to 90%. So that kulipa wanalipa shilingi 10,000, 15,000 kwa mwaka mmoja kusoma university. Nyinyi mnanielewa? So we have sorted out the education sector. Number one, tumelainisha CBC. Number two, tumeajiri walimu. Number three, tumejenga madarasa 23,000. Na number four, tumeweka new funding model ambayo imetulazimisha tuwe na budget ya karibu bilioni 700 because we must make sure every child in Kenya wanapata nafasi ya kusoma. Unajua saa zingine mimi naangalia kwa vyombo hao watu wa magazeti wanaandika, oh, sijui nini. I don't know whether they live in Kenya. I don't know whether they know where the education sector was In 2022. You know? How do you run an education sector? They forget that we have hired 100,000 teachers, we have built 23,000 classrooms, we have straightened CBC, and we now have a new funding model that attends to every student in a fair, in a merited manner. That is how you sort out issues. Jambo la nne, si nilimwambia nyinyi.